Maeneo hayo wakikabiliana na kiwango kikubwa cha kiu kutokana na ukame unaofa zaidi.
Moja kwa moja tunaingia kaunti ndogo ya Tana Delta kukumbana na taswira ya athari za ukame na jua kali. Uhaba wa maji umechangia ongezeko la baa la njaa katika maeneo haya. Licha ya msimu wa mvua kuanza, katika baadhi ya vijiji kama Asa, Odoganda na Onjila, wakazi hupitia hali ngumu ya kimaisha kiasi cha kutumia maji machafu kwenye bwawa moja linalotegemewa na mifugo pia. Kutokana na mazingira yalivyo, wanajiona kama waliotengwa.
Kiu ndio inatusumbua sana, maji hatuna. Saa hii kuna damu iko hapa nyuma tu, hii dunia yote kuanzia Odoganda mpaka wapi Onjila mpaka Gerarsa mpaka wapi zimekusanyika hapo, na iko na maji machafu tu machache hivi.
Madamu zimekauka, shule watoto wameshindwa kusoma, tumeshindwa kupeleka watoto, hakuna maji, hakuna kila kitu.
Hapa wenyeji wakionekana kutabasamu baada ya kupokea ufadhili wa kuchimbiwa visima na kusambaziwa maji safi kupitia kwa mkurugenzi wa nchi shirika la Humanity First.
Baadaye tunataka kufanya mpango wa kuchimba kama borehole ambayo inaweza kuhudumia watu wengi zaidi.
Tunashukuru serikali, Rais wa Jamhuri ya Kenya, elephants, ndovu wanakuja kuvamiana na watu, fisi, maji imebaki ndio ina.
Lakini pia bado tunahitaji juu. Kule juu ndio sehemu ambayo kwamba kuna pesa mingi. Sisi kwa kaunti pesa zetu iko chini kidogo. Tunajaribu kufanya water tracking lakini haiwezi saidia.
Huenda ahadi walizopatiwa na wakuu hawa kutoka katika mashirika ya kiserikali yakasaidia kubadilisha hali ambayo haikuwa hali. Hemed Abdalla, NTV, Tana River.